Huenda katiba ya Kenya ikafanyika marekebisho baada ya maoni ya Wakenya wengi kupendekeza hayo. Katiba hii japo ni changa kwa Wakenya, imekuwa mzigo mkubwa hasa kutokana na idadi kubwa ya viongozi wa kisiasa. Msingi wa msukumo wa marekebisho haya yanadaiwa kuwa yatatoa nafasi mwafaka kwa Wakenya kushughulikia swala la utata unaokumba uchaguzi wa Kenya na hali inayogubika taifa la Kenya kila baada ya uchaguzi mkuu. Hubbah Abdi anatuarifu.
Asilimia kubwa ya Wakenya bado wanapendelea katiba ifanyiwe marekebisho. Idadi hiyo ya Wakenya aidha inapendekeza marekebisho hayo yalenge sana kupunguza idadi kubwa ya viongozi wa kisiasa sawa bunge.
Ni wengi na wanakula pesa. Ukipata tu kama house allowance peke yake, unapata wanakula pesa zaidi ya watu kama 10 ama 100. Labda mimi mtu kama mimi nakula labda 10,000, na house allowance unapata wako na 250, hali ambapo kidivide ya 10,000 kwa hiyo 250 zaidi ya watu 25.
Manake ni wengi na ile kazi ambao wanafanya hatuioni vizuri, na wanataka waongezwe mshahara ikuwe mingi na kazi yenyewe hatuioni venye wanafanya vizuri.
Na wabunge wanavyozidi kujitokeza kutetea ongezo la mshahara wao, katibu mkuu wa chama cha Third Way Alliance Frederick Okango anasema sahihi walizokusanya kwa Wakenya inaashiria kuwa Wakenya wamechoka na wako tayari katiba kufanyiwa marekebisho, ikiwemo pia kubadili kipindi cha rais ili kukomesha ukuaji wa ghasia za uchaguzi kutokana na hali ya rais mmoja kudumu wadhifa kwa muda mrefu.
Cha 257. Wako na miezi 3 ya kujadili, kisha wailete na certificate. Lazima tuende turekebishe katiba, tuwe na rais ambaye anafanya kazi yake ya miaka 7 mula moja, kisha anaenda zake, mwingine anaingia. La pili, uchumi huo unazorota wakati watu wanapigana, kwa sababu ya rais ambaye anataka kutetea na upinzani ambaye anataka kuingia. Kisha pia kuna ile mtazamo wetu ambao tumeona kwamba wakati rais anatarajia kutetea kiti chake, kutakuwa na wizi wa mali zaidi wakati huo, kwa sababu yeye anaangalia ni vipi nitatetea nipate pesa mingi ili nitetee uchaguzi wangu wa uchaguzi ujao.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC tayari inakagua sahihi milioni 1.4 za wapiga kura zilizowasilishwa na chama hicho chini ya mpango maarufu kama Punguza Mzigo. Na iwapo Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya itatangaza kuwa mapendekezo ya chama hicho iliyokusanya sahihi milioni 1 ya maoni ya Wakenya inafaa kuelekea bungeni, je, nini kitafuata?
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wako na miezi 3 kupeleka ule mswada katika bunge ya kaunti. Bunge ya kaunti pia wako na miezi 3 ya kuijadili. Huo ndio mfumo ambao tunaofuata katika kipengele cha 257. Wako na miezi 3 ya kujadili, kisha wailete na certificate katika bunge mbili zote. Bunge mbili ni seneti na bunge la kitaifa. Hapa wataujadili mara moja, hautachukua miezi 3 tena, miezi 3 tena. Wataujadili mara moja. Wakiupitisha itakuwa nzuri sana, kwa sababu sasa hakuna haja kwenda kwa referendum, kwa sababu wananchi walisha pia sahihi zao. Sasa kuna haja ya rais kuweka sahihi ili kuwe sheria.
Itakumbukwa kuwa tangu Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga waliporidhiana kisiasa mnamo Machi mwaka jana, rais alidokeza mara nyingi kuhusu uwezekano wa katiba kufanyiwa mageuzi kupitia kura ya maamuzi, huku Odinga akisema kuna mabadiliko makubwa ambayo yatatokea nchini kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 iwapo kutakuwa na marekebisho. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.